Tumeona Kisugu akiwa ameshusha kofia yake mpaka chini na kavaa miwani meusi. Kisugu, nini ambacho unampelekea sasa salamu kupitia hapa Wasamalia TV? Bwana Kisugu, kabla ya mchezo alikuwa na nderemo, vigelegele, alihamasika na kuna voice zake ambazo tumezinasa kupitia Wasamalia TV. Alikuwa yupo kwenye kamati ya ufundi. Jana nini ambacho kimemtokea mpaka Waarabu wameweza kunasa zile sanda? Kisugu kwenye kamati ya ufundi, unampa salamu gani Kisugu? Amekosea wapi kwenye kuweka sanda zake zile? Amekosea wapi bwana Kisugu? Kafeli wapi mpaka wenye ngozi nyeupe wameweza kuzidukua?
Kisugu ni rafiki yangu sana na ni moja ya wanafamilia wa Wasamalia Media Online.
Usimtetee, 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 usimtetee.
Unajua, hapana, simtetei, lakini ninachoweza kuzungumza, matarajio ya Kisugu ni matarajio ya mtu yoyote yule. Unapopanda shamba, unapolima shamba, ukapanda mbegu ama mahindi ama mpunga, unachotegemea ni kupata mpunga na kuvuna na mafanikio. Kwa hiyo furaha yake aliyoyasema, ahadi zake, aliamini kupitia kikosi cha Simba, kupitia kamati zao za ufundi, kupitia maandalizi yao, aliamini kabisa kwamba lazima mnyama atachukua ndoo kwa mara ya kwanza.
Za ufundi.
Na hata jana nilifanya mahojiano naye, alijinasibu hivyo, lakini kuna kitu kimoja Waarabu wanasema kwamba abaha mansura. Hichi nadhani kilichowakuta Simba, vumbi tupu.
Vumbi tupu.
Yeah.
Sasa unafikiri Sugu ataendelea kupewa nafasi tena kwa mara ya pili na Simba kupewa dhamana kubwa ya kamati ya ufundi kuruka na ungo juu ya anga kuelekea Zanzibar? Haikuwa rahisi, huwezi kupewa tu mtu wa chini kwa chini tu, apewe mtu ovyo ovyo, kile ni cheo kikubwa. Sasa je, kwa wewe jinsi muono wako, nafahamu Kisugu ni rafiki yako na kipenzi chako kikubwa kweli kweli, huwa mnakutana kwenye mazingira fulani. Hii nafasi aliyoipoteza siku ya leo, ataweza tena kupewa chance na Simba au ndo kibarua kimeota nyasi?
Simba ni timu yenye ukubwa na upana wenye mambo mengi sana makubwa, sio Kisugu peke yake tu. Kuna watu ambao wazito sana. Nikumbuka hata mzee wetu mzee Dalali alikuwa Zanzibar na aliongea maneno makali sana.
Kisugu si ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi?
Sasa kuna kamati za ufundi zinazotangazwa mitandaoni na kwenye maredio, lakini kuna ambazo hazijulikani. Simba ni timu kubwa. Kisugu Simba ni mtu mdogo sana, amewakuta watu wakubwa, wazee wengi wakubwa. Kwa hiyo manake Simba ni kujisemea. Haji Manara anasema Simba ni lidude likubwa sana, kwa hiyo huwezi jua nini kilifanyika, nini kilitokea, lakini wapinzani wao, watani wao wa jadi Yanga kupitia makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji Salum alitoka Zanzibar juzi, na wakati anarudi Dar es Salaam akawaambia mashabiki wa Yanga, musiwe na wasiwasi, nimetoka nyumbani, kazi nimemaliza. Sasa kesho nitamtafuta makamu wa rais wa Yanga Arafati Haji nimuulize ama kumhoji kazi aliyomaliza ni ipi? Maana yake sasa imenifanya zile kauli zimekuwa ni kauli tata.
Kabla ya
Wadau na wapenzi wa Wasamalia wamekuwa wakinisumbua sana kupitia text na nini. Kauli ya Arafat Haji makamu wa rais wa Yanga ya kabla ya Simba kucheza siku mbili akisema ametoka Zanzibar, wanashabiki na wanachama wa Yanga musiwe na wasiwasi, kazi nimemaliza. Arafat Haji, kazi gani umemaliza?
Bas. Sasa kampe salamu Kisugu, anasubiriwa wa Samaria aje kujibu tuhuma kutoka kwa mashabiki wetu. Wamelalamika sana kwamba iko cheo.
Na waahidi watazamaji wa Wasamalia TV, Jumatano nitakuwa na Kisugu live hapa, msicheze mbali, kaeni mkao wa kula, atatuambia.
Aje atuambie. Ngoja kwanza, subiri. Haiwezekani Kisugu anatuzalilisha, maana sisi tulifuata kauli yake yeye kajinadisi na anasema kwamba hili kombe tunaenda kulibeba. Tumeona kule Morocco akiwa akipiga saluti zile, anatembea kama kamanda mwanajeshi, anatupa matumaini makubwa. Ikafikia sasa hatua sisi kama wadau wa Simba tukampa dhamana ya kuweza kuwa mwenyekiti wa vibuyu, mwenyekiti wa ndele, kapaa na ungo kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Labda nimtafute moja ya wachekeshaji maarufu Tanzania, mkali wao, ambaye niliona kuna klipu zake akiwa na dhihaka na kufurahia.
Mpigie Kisugu ajibu hii tuhuma.
Kwanza na naomba tumtafute mkali wao kwanza,
Mpigie huyu mkalio hana shida.
kwa sababu kuna vitu
Watazamaji wanataka kufahamu.
Mpigie simu Kisugu ili ajibu hizo tuhuma. Kwenye kamati ya ufundi amefeli wapi?
Sawa, nitawapigia wote kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajinadi sana. Huyu mkali wao ni mtu wa Yanga, Kisugu ni mtu wa Simba. Sasa kwanza mkali wenu, habari yako bwana?
Safi na kwa bosi.
Bwana, uko live kupitia Wasamalia TV online na wanataka kusikia mkali wenu kutokana na fainali ya Simba na RS Berkane. Kuna vitu uliposti ukinaba, ukinadi na kutamba. Tunataka tujue baada ya matokeo haya mkali wenu, mchekeshaji na comedy maarufu katika nchi hii, una maoni gani na uko live kupitia Wasamalia TV online?
Asipindishe maneno, anyooshe.
Kipi niseme, kipi niseme, kipi niseme marafiki?
Okay, sawa, na uko live, naomba uendelee tukusikie unalipi kwa sababu fainali ya Simba na RS Berkane leo.
Mimi hapa hongera ndugu zetu Simba kwa ushindi mnono na kwa kulichukua kombe.
Mkali wenu, mbona kama umefurahishwa na haya matokeo wakati wewe ni Mtanzania na mzalendo?
Ile sio jambo la kinchi, alikuwa anacheza Taifa Stars, ilikuwa anacheza Simba ya Mo. Alafu mimi Yanga ya GSM. Kwa hiyo furaha yangu nikiona ndugu zetu wanapotea.
Mkali wenu uko live na wewe ni Mtanzania, kauli zako hizo kidogo zinafanya Watanzania waendelee kupata maumivu.
Watanzania hadi hatujapata maumivu, ila wanapata maumivu ni wana Simba. Sisi Tanzania tuna enjoy, tunakula bata.
Na nashukuru mkali wenu, nashukuru sana bwana.
Umeona sasa mtazamaji,
Huyo ni mkali wenu mmoja comedian maarufu ambaye
subiri subiri, Bwana Abdalla, lingechukuliwa kombe na Simba mnyama, watu wangeenda nje wangesema kombe la fainali la shirikisho barani Afrika limebaki wapi?
Tanzania. Sasa ndugu watazamaji, ngoja nimtafute Kisugu tusikie nini anakiongea.
Kwa nini tunakosa uzalendo? Kwa nini tunakosa uzalendo? Kisugu hatopokea simu.
Kisugu atapokea.
Mimi namtaka Kisugu kwa sababu ametufelisha kwenye kamati ya ufundi.
Kisugu
Jana tumeona RS Berkane kwenye benchi ya ufundi wameenda uwanjani na wamefumania hirizi hadharani.
naona Kisugu hapatikani, amezima simu.
Hawezi kupokea simu kwa wakati huu, lakini huyu inatakiwa atafutwe kwa tochi, umlete kwenye ardhi ya Wasamalia TV ili watazamaji wa nyoyo zao zifanyaje, zirizike kwa hii kamati ambaye ikapewa.
Amezima simu. Nadhani Jumatano nitakuwa live kupitia mchezo wa Samaria TV, nitakuwa na Kisugu katika studio hizi za Wasamalia TV na ataongea mengi sana. Pia ni waahidi nitakuwa na captain wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe naye katika mahojiano live katika vipindi vyetu vya michezo.
Bwana watazamaji, ulikuwa nasi kwenye kipindi chetu cha michezo. Huyo ni Kisugu aliyopewa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi hapa Simba kwenye hii fainali iliyochezwa siku ya leo saa 10:30 mpaka saa 12 dakika za jioni. RS anarudisha goli kusawazisha kutoka kwa Simba ni 1-1. Ugenini kule Simba alipoteza goli 2 na RS Berkane ameondoka na kombe lake la shaba. Tumeliona kwenye ardhi ya Tanzania, lakini limeondoka.
Sio tu kombe lake la shaba, ni kombe jipya la kisasa ambalo lilizinduliwa juzi.
Yeah? New Vision Cup.
Sahihi kabisa.
Lakini si haba. Kwanza tuwape tu congratulations Simba kwa kuleta kombe limekanyaga kwenye ardhi ya Tanzania. Msimu unaokuja linabaki hapa hapa Tanzania. Ni mimi Profesa Mandela, lakini nikiwa na mchambuzi wangu mahiri Abdalla Kingwande.